Umemwoa leo asubuhi, si ndio? Unajua kuna mtu mke umekaa yake miaka 2 tu amechoka, meno hakuna, miguu imekuwa kama ya mkuchiru. Acha ushamba, tunza mke sawa sawa. Acha ushamba. Unajua kuna watu mke umemtelekeza. Mke kapauka. Utafikiri anafanya kazi TANROADS kweli? Acha ushamba. Kapauka, utafikiri anasimamia magreda, kumbe yuko tu nyumbani. Acha ushamba, mke anataka matunzo. Mtu mmoja aliniambia, "Pastor, mke wangu nimemnunulia gari, anaendesha Crown, ana simu ya 800,000, ana kitu cha laki mbili. Pastor, nimpendeje mwanamke huyu? Hana shukrani. Nimempa vitu." Alafu nikamwambia, "Sasa si yuko hapa, mwite mke wako." Nikamwambia, "Sasa njoo. Mume wako anasema kwamba huna shukrani, kakupa gari, unaendesha Crown hapa mjini. Una simu ya 800,000, una kiatu, sasa akupendeje?" Kaniambia, "Mchungaji, mwambie hivi, gari achukue na simu akae nayo. Mimi sikuolewa na simu wala na gari, namtaka yeye." Haleluya. Anasema kanipa gari afu anakuja saa 7 ya usiku. Ndio mapenzi hayo? Mimi sitaki mtu, sitaki gari, sitaki, namtaka yeye. Anasema mtu atoka kazini saa 9:30. Alafu anaingia nyumbani saa 7 usiku. Mimi nataka kutoka kazini 10:30 yuko ndani kama kuku wa kizungu, si ndio? Nimuone yuko wapi? Roho yangu ana hela, hana hela, nina simu, sina simu, hata kama nina simu ya tochi ya kumulika mwizi inatosha, ila tu nimuone wapi? Mpende kwa staili yake, kwa staili yake. Kuna watu hapa lakini mshamba, yaani mwanamke mshamba, mapishi yako ovyo ovyo, mwendo ovyo ovyo, kuvaa hujui, umejikalia kalia tu tangu umeolewa wewe huna jipya, mapishi yako yale yale ya ovyo ovyo tu, unapika ovyo ovyo tu, maharage mengi, yani nyanya inakata utafikiri tairi ya bajaji kweli. Mapishi ya ovyo ovyo. Acha ushamba mwanamke, jiongeze. Haleluya. Wewe juisi yako kama juisi kama dawa ya corona kweli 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 kweli. Nuru, nakuaminia. Nakuaminia. Mume umepata. Mpe vitu quality, quality. Ha? Mpe vitu vyenye viwango. Wanawake mpo? Jiongeze, acha kulalamika. Siku hizi hanipendi, nikipika hali acha kurudi. Acha kulalamika. Jiongeze. Mwanaume mbele ya mwanamke anayejua hafurukute. Hafurukute. Anayejua kumweka hapo. Yaani kuna sehemu ambapo mwanaume kushakamata hapo anakuwa tu anazunguka kama pia. Kumwambia nenda kwao, anaenda Ubungo, anarudia Manzese, anarudi nyumbani. Sababu umekamata pale mke, kamata mme wako mjini hapa, kama mpaka penalty. Unajua kuna watu hapa mzee wa kanisa tu, yani hasa umekuwa mjahidina kweli kweli. Unaingia chumbani na mwongozo wa kanisa, mafaili ya kanisa. Wewe, nani amekwambia hivyo? Mzee Noni, waonye watu hawa. Kila kitu kina mahali pake. Mapenzi yana mahali pake. Sio naingia chumbani, yani chini ya mtu umeweka mwongozo wa kanisa, mwongozo wa mzee, mafaili ya shule ya Sabato. Nani amekwambia kuna baraza la kanisa huko chumbani? Acha ushamba. Mwambie jirani yako ndio wewe nini? Acha ushamba. Na mimi nimemwambia mzee Frankius atoe matangazo ya kanisa, afanye shughuli zake, ahudumia watu, akishaga makutano wakaondoka. Wewe sasa unarudi kuwa baby wa mtu. Sio kila siku chumbani Mathayo 18. Acha ushamba. Unajua kuna mimi ni mchungaji. Nahubiri, nafundisha, hata juzi kwa na mahubiri haya ya Coming Home. Nimehubiri sana katika homecoming. Ila pia mimi nifike mahali mimi ni baba wa watoto. Kwa mahali hapo naweka mambo ya kanisa chini, nashikilia watoto. Na wakata kucha, na angalia salimti zao, na wakagua watoto wangu, na wafundisha, naangalia salimti zao ndani ya shule kuangalia maendeleo yao. Hapa sasa nimekaa kinini? Kibaba. Lakini sasa kuna muda pia mimi ni mume wa mtu. Hapo sasa nimekaa, sijakaa kichungaji, sijakaa kibaba, nimekaa kimume. Nimekaa kimapenzi. Nimekaa kimahaba zaidi. Sasa kukomaa. Unajua kuna watu wanadhani kwamba wachungaji basi kushakuwa mchungaji basi kwamba basi mchungaji sasa, yani mchungaji analala na suti. Hata ukilala unalala na suti. Mimi ni mchungaji. Hata ukiota utakuta wa Korinto Kumbukumbu la Torati. Acha ushamba. Kila kitu kina mahali pake. Nikiwa kwenye anga zangu tuheshimiane sawa sawa. Francis, nimekutuma kazi hiyo. Mpende huyu mwanamke. Mtunze. Cheka naye, sema naye. Atakusema mambo mengi sana. Nilikuta ndoa moja ya vizee fulani hivyo, wamezeeka sana. Lakini yule mbibi ni mtata. Kuna vibibi vitata vinazeeka vibaya. Kabibi katata kweli kweli. Miaka akaenda, siku ilikuwa kuna siku ya mvua. Kuna mvua, yule baba akaja, yule babu kanunua nyanya, akakuja, ulinituma nyanya kuzileta. Sasa zile nyanya wale wauzaji walikuwa wameziweka chini, zimeloloa matope na nini. Bibi alikuwa anasema, nyanya gani hizi zimeuza? Tupa kwa mjinga wewe, wewe mtu mzima. Afu anamfokea mbele ya wajukuu. Akamwambia, samahani, nilikuwa sikuziona, kumbe zimeozaoza hivi. Ngoja nimpelekee yule akanibadilishie. Yule babu hataki ugomvi, kachukua zile nyanya zake. Alivyorudi nyuma ya nyumba hivi, kuna beseni wamekinga maji ya mvua, akaziosha vizuri. Akatafuta chombo akaziweka. Akamwambia wamenibadilishia. Akasema, unaona sasa, hizi sasa ndio nyanya hizi. Hizi ndio nyanya hizi. Akili wapi? Si kesi imeisha. Zile zile ameziosha, kesi imefanya nini? Nilikuwa namwambia Kilomba, wajua hata nyambo mko huko. Mke wako kapika, kakosea, katoka, umemletea mchele mzuri, mchele wa Kyela, mafuta mazuri ya alizeti ya Singida, jiko zuri la mkaa, jiko zuri la umeme, jiko zuri la gesi, kila kitu kipo, lakini ameingia jikoni katoa boko boko. Sasa wewe unasema mke gani wewe? Nikupika boko boko hapa. Akamwambia mke wangu, najua huwa unapika pilau, kumbe hata boko boko unaweza. Haleluya. Si kesi imeisha. Afu mwambie mimi napenda boko boko. Wanandoa, Bwana abariki sana.